Asante sana. Siwezi kusema mimi najivunia, lakini niseme mimi na wenzangu tuliokuwa nao wakati tuko kwenye uongozi wa chama tunajivunia kwa sababu tulikwenda kufanya juhudi za kuhakikisha tunatoa chama mahali tulipokikuta tunakipeleka sehemu nyingine. Na nguvu yetu ilikuwa kwenye sehemu tatu. Ya kwanza, tulitaka chama kisambae, chama kiwafikie wanachama wake walio Dar es Salaam na walio nje ya Dar es Salaam kokote walipo. Mwaka hadi mwaka mawakili walikuwa wanaendelea mawakili wapya walikuwa wanaendelea kujiunga na chama, na sio wote wako Dar es Salaam, wakawa kwenye mikoa. Na tukaona kutoka Dar es Salaam secretariat haiwezi kawahudumia ipasavyo. Ni mawakili wa Dar es Salaam tu ndio watapata faida. Kwa hiyo tukanuia kwanza kupeleka huduma kwa wanachama. Haikuwa kazi rahisi, lakini baada ya kudiscuss, baada ya kuzungumza na wanachama wenyewe kwenye vikao vyetu, kwenye kutumia mijadala ya kwenye barua pepe, tukapata ridhaa kwamba sasa tunaweza tukafungua maofisi matawi, tukaanza na tuliziita chapters ya kupeleka ofisi za TLS kuzipeleka mikoani. Tulianza na zones, angalau tupeleke vyama, tupeleke ofisi ya chama karibu na mawakili hasa ambao hawako Dar es Salaam. Hilo zoezi ni sina haja ya kulisema sana kwa sababu sasa hivi ninavyoongea ni wazi kabisa kwamba TLS iko kila mahali Tanzania. Iko kila mahali, na hili ni jambo la kujivunia kwa sababu huduma kwa wanachama wake zinaonekana. Huduma wanazotoa mawakili huko kwenye zones na kwenye mikoa kwa wananchi zinaonekana. Kwa hiyo tuliokuwepo tunajivunia kwamba tuliweza kupeleka TLS karibu na wanachama na tumepeleka huduma za TLS karibu na walengo. Hiyo ni moja, sina haja kufafanua zaidi kwa sababu mnaiona Tanzania, Tanganyika Law Society ilivyo sasa hivi, sio kama tulivyoikuta. Tunafurahi kwamba tunaiona kila mahali tunapokwenda. Hiyo ni moja. Ya pili, tuliingia uongozini tukinuia kupanua wigo wa utendaji kazi wa chama. Tulijua toka mwanzo kwamba kukaa Tanzania tu kama chama cha Tanzania bila kuwa na mahusiano na taasisi nyingine zenye muundo kama wa kwetu, zenye nia kama ya kwetu, lakini haziko Tanzania. Tuliona ni vizuri chama chetu kiwe na wigo mpana kabisa wa kujua nini kinatendeka kwenye tasnia yetu duniani kote, na tuhakikishe chama chetu kinawatayarisha Watanzania kufanya kazi yao sio tu kwenye sheria za Tanzania, lakini na sheria ambazo ni za nje. Na hii ilitokana na kuwa tulikuwa tunapata wanasheria wengi sana wanaotoka nje kuja kufanya kazi Tanzania kwa sababu wana experience ya ulimwengu, wana international experience, alafu wana local experience, wana team na watu wa hapa, tuweze kufanya kazi kusudi na wanasheria wa Tanzania wasi miss out, wasikose fursa ya kufanya kazi ambazo zinahusiana na kwa mfano international agreements, international investments, tuweze kuwahudumia wawekezaji wa nje wanaokuja Tanzania waweze kutumia huduma zetu. Hiyo ni ya pili, na yenyewe inaonekana, vielelezo vyake vipo vingi. Tunaona maofisi ya sheria ya wanasheria ambayo yanashirikiana sana na wanasheria kutoka nje katika kuendeleza projects, kuleta wawekezaji, kuangalia maslahi yao. Na la pili hilo. La tatu ambalo hasa ndio lengo la mazungumzo yetu haya ni tulinuia toka mwanzo kwamba tuwe na jengo letu. TLS sasa iwe na jengo ambalo tutalitumia iwe ni makao makuu ya secretariat, iwe inatengeneza programs za kupeleka huko mikoani kwenye zone offices, iwe ina coordinate activities nyingi, shughuli nyingi ambazo ni za kitaifa katika tasnia yetu. Kwa hiyo tulitaka sekretari yetu iwe na ofisi ambayo inatambulika, ambayo inaweza ikajumuisha watu wanachama wake, inayoweza kuzalisha mipango ambayo itapelekwa mikoani huko na kwenye zones kusudi wanasheria wetu wapate huduma nzuri. Hilo wazo lilisuasua, mimi nililikuta, tulipochukua uongozi tulikuta lipo karibu lina miaka 6. Kila uongozi uliokuwa kuwepo, na mimi bahati nzuri nilikuwa nimekaa kwenye sekretariat katika nyadhifa mbalimbali. Nilijua kwamba tulikuwa na hilo wazo linasuasua, lakini tukaenda na nia ya kwamba lianzishwe sasa liwe kitu kweli, sio nadharia tena. Na tukashirikiana na wenzangu tukabuni huu mradi wa kutafuta kiwanja ili angalau tuanze na kiwanja alafu tuendelee kuchangisha wanachama wa pole pole, kidogo kidogo tu tutafika lengo. Na ndivyo ilikuwa. Kwa hadithi ni ndefu, lakini kwa kifupi ni kwamba tukawaomba wanachama wakaridhia, tukaanza kuchanga pole pole, na katika kipindi cha miaka 5 mfuko ukawa unaanza kuridhisha. Mimi nilikaa mwaka mmoja tu, nilipoacha hilo wazo limeshika vizuri, tumenunua plot ipo tayari, tulinunua hapa Migombani ambako sasa ndio makao makuu yapo. Nikajua kazi itaendelea. Basi nikawa nimemaliza muda wangu wa mwaka mmoja. Baadaye sana nikaona niombe ridhaa tena nirudi kwenye uongozi. Na kwa kweli kilichonisukuma zaidi ni kuona mwenendo wa huo mradi ulikuwa unasuasua kidogo. Sasa mimi kama niliyekuwa mmoja wa waasisi sikufurahia sana kuona tunashindwa, na ila wanachama tunawachangisha kila mwaka. Kwa hiyo nikaomba ridhaa, nikarudi kwenye uongozi, na bahati nzuri Mungu akatusaidia juhudi zetu na ushirikiano wa wanachama, mfuko wetu ukaendelea kukua, tukaweza kulipa mkopo ambao tulikuwa tumeutumia kununua hiyo ploti. Hela zikawa zimetosha, tukamtafuta mkandarasi na mtaalamu msanifu wa majengo akatutengenezea ramani nzuri. Nikakaa hapo miaka miwili. Baada ya miaka miwili nikaona sasa tuko kwenye hali nzuri, mfuko upo imara, hela ziko za kutosha kuanzia, contractor tunaweza kumtafuta. Basi na mimi nikaacha kila kitu kiko tayari, kuanza ujenzi tu. Nikamaliza muda wangu. Aliyekuja alikuwa ni ndugu Tundu Lissu. Huyo na yeye akaja na moto wake akaianzisha, akasema hakuna kuchelewa, tukaanza, akaanza ujenzi, na ndio ujenzi ulivyoanza mpaka hapa tulipo. Ndio mafanikio hasa ya TLS, hasa kwa upande wa kutafuta makao makuu na kuyapata. Mimi kwanza kauli mbiu hiyo nasema sio jambo geni, sio kwa ajili ya mwaka huu. Kuwepo kwa TLS hasa maana yake kubwa ni hiyo, tuwe na chama kitakachosimamia misingi ya sheria, itakayosimamia masilahi ya wanasheria, itakayosimamia masilahi ya kisheria ya Watanzania wote. Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba hii niite theme hiyo kauli mbiu ni vizuri kwamba hata kama tukirudia mara 10, lakini ndio hasa sababu ya kuwepo chama cha wanasheria. Kwa hiyo mimi naifurahia sana. Wanachama ninalo la kuambia. Tumetoka mbali na tumefikia mbali, tumefikia hatua nzuri. Lakini sasa hivi kwa sababu ambazo siwezi nikazisema, hakuna faida, lakini tunaelekea, tuko kwenye threshold, tuko kwenye watershed position. Kuna msisimuko kwa wanachama kwamba tubadilike. Sasa kwa wingi wao wanachama lazima kuna kitu wameona kwamba hatuendi vizuri. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana kwamba mwaka huu baada ya uchaguzi chama cha wanasheria hakitakuwa kile kile, kitakuwa na sauti zaidi, kitasikika, kitakuwa chama cha leo, tunasema contemporary, kitakuwa na sura ambayo Ni ya kileo, ina address matatizo ambayo tunayo, inapambana na matatizo ambayo yako Tanzania, na ni chama sasa kina ujana zaidi. Vijana ni wengi na mawazo ya vijana ni ya dynamic, sio kama yale ya kizeezee hivi, ni wana respond to current problems, na chama kinaonekana kuwa more relevant to modern society than kilivyokuwa huko nyuma. Sasa sababu zake siwezi kuingia huko sana. Kwa nini huko nyuma tulikuwa hivyo na kwa nini sasa hivi tunaelekea huko? Mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni dalili nzuri kwamba chama kinabadilika. Huko tunakokwenda sio hakutakuwa kama tulikotoka. Nimeona kinachoendelea, nisingependa kusema mengi mahakama, lakini imeshaamua ni kwamba chama tulicho nacho leo sio chama tutakachokuwa nacho kesho, na sio dalili mbaya kwangu mimi. Sawa. Vijana unafikiri wanataka ushauri? Mimi ninachoona kinaendelea kwenye vyombo vya habari na chama kinavyoenda ni harakati ambazo ni lazima kila wakati at any stage in the development of society, modern generations ndio zinasukuma maendeleo. Kwa hiyo chama mimi siwezi kusema nina hata cha kuambia, kwa sababu wanachama nimewaona mawazo yao. Ni vijana ndio, lakini ni wakomavu. Wanajua wanachotaka, wanajua jinsi ya kukitafuta, na nafikiri chama chetu kitakuwa nisemeje, kitakuwa more dynamic, kitasikika, kitaaminika zaidi, kitakuwa credible kama wataendelea na misimamo hii ambayo sio kuleta vurugu. Wamekwenda kitaratibu na wanatuonyesha mwelekeo wa chama ambao unatia moyo. Kwa hiyo mimi neno langu ni kwamba nawatakia kila la heri na nategemea tutafaidi wote, wadogo, wazee, wa vijana. Juhudi zao zitatufanikisha wote, kwa sababu sidhani kama na wao wanataka tutenganishwe kwamba wao ni vijana, sisi ni wazee, kwa hiyo ni kukinzana. Hapana, hapana. Chama chetu kitakwenda mbele, kitafanikiwa, kitastawi, kitasimamia misingi ambayo ndiyo ilisababisha kiundwe, ambayo ni kusimamia haki.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.